Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kwenye YouTube channel yetu, basi tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update na taarifa za michezo ambayo tutakuwekea kunako YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa channel yako pendwa. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako viwanjani hasa football, ni kwamba kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imeshawasili Botswana kwa ajili ya mchezo wao wa CAF Champions League kwenye hatua ya kwanza. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakaribishwa na wenyeji wao Gaborone United ya huko Botswana, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi watakuwa ni wageni wa mchezo huo. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupitia kocha wake na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba wamewatoa hofu mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi baada ya kupoteza mechi yao muhimu dhidi ya watani wao nazungumzia Yanga. Sasa ni kwamba kwa alichokizungumza kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi amesema kwamba atahakikisha klabu hiyo kwenye mchezo huo inahakikisha inapata matokeo chanya kwa kujinyakulia ushindi ili kujiweka katika sehemu nzuri na kuwarudishia imani hasa wale mashabiki ambao walikuwa wameshakata tamaa baada ya klabu yao kupoteza dhidi ya watani wao, yani Young Africans. Sasa ni kwamba kocha amedai ya kwamba kama timu imejiandaa vya kutosha na kilichosalia ni kwamba kuwapa maelekezo madogo madogo wachezaji nini wanahitajika kwenda kukifanya wafikapo uwanjani. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupitia msemaji wake ameomba mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi waendelee kuipa support timu yao ijapokuwa imepoteza, basi hata kwenye viwanja au viwanjani basi wasisite kwenda kuitazama klabu yao au timu yao kwa kuwa ni mali yao. Kwa hiyo hawatakiwi mashabiki kuisusia klabu kwa kuwa imepoteza. Na ifahamike kwamba kwenye swala la kufungwa kwa timu si jambo ambalo la kushangaza ukiangalia na mechi yenyewe ambavyo ilivyokuwa. Ina maana kwamba hata kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi ingesawazisha goli hilo, kungekuwa na kibarua kingine hasa cha kwenda kwenye matuta, ambapo ilikuwa ni mtihani mwingine kwa kuwa kwenye matuta kunakuwa na bahati nasibu. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update na taarifa zetu punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel.